رب العالمين الهادي إلى صراطه المستقيم الممتن على عباده بأن بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ثم الصلاة على النبي المختار الذي جعله الله تعالى خير الأخيار على مر الأيام والدهور والأزمان في الأكوان عليه الصلاة والسلام. صلوا على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Kutokana na muda sitorefusha katika utangulizi, nitaingia katika maudhui moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, hakika katika ulimwengu huu hakuna mnasaba mzuri mno wala kikao kilichokuwa bora mno kulikoni kikao cha aina hii, kulikoni kikao cha aina hii. Na ikiwa watakiita wenye kuita kuwa hii ni bid'a, basi hii ni bid'a njema kweli kweli kuliko sunna yao. Basi hii itakuwa ni bid'a njema mno kuliko hiyo sunna yao. Nafikiri nafahamika vizuri, kwa sababu hii ni bid'a ambayo ameweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni sheria hii, na ndio maana yeye mwenyewe akaweka agizo ndani ya Qur'ani tukufu kwa kauli iliyokuwa wazi bayana, ambayo katika kila khutba ya Ijumaa pia hukumbushwa kauli hiyo hiyo, kauli mbiu ya Waislamu wote kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Swali nauliza, kwa kuitikia kwenu hivyo nyinyi mumepata dhambi ngapi? Kwa kuitikia hiyo sala ya Mtume mumeandikiwa dhambi ngapi? Mbona hamjibu? Naam. Tayib, thawabu zimo hazimo? Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja unapata ngapi? Sasa hii ni ngapi jamani? Kuna kheri kuliko hii? Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja tu, na hili ni jema, basi Allah subhanahu wa ta'ala humjalia na kumpa mara 10 mfano wa kile alichokifanya. Sasa hii ni bid'a ya nabii. Imesoma kasida za vijana hapa kuelezea kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa zile zote kwenye kasida hii nikisikiliza hapa, Mtume akaonyesha huruma, akaombea na kadhaa. Sikuhifadhi kasida kwa sababu sijui yote, lakini maana yake ni hiyo. Watu wanamfanyia maudhi mtume huyu alayhi salatu wasalam, anakuja malaika anataka kufanya hukumu maalum ya kuangamiza waliombughudhi kipenzi wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye anasema kwamba wasamehe watu wangu. Kauli njema ameionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rabbi, wasamehe kaumu yangu kwa kuwa hawa hawajui wayatendayo. Kwa hivyo na hawa wanaopinga shughuli yetu hii tuwasamehe, hawajui wayatendayo. Ndio mwongozo wa Mtume. Sisi tutukane, tuwatukane, tuambie hivi, hatuna haja ya kuwatukana.
Kipenzi chetu, kigezo chetu chema, yeye kawasamehe waliokufuru, wakamkufuru, wakamtukana, wakamfukuza na kumtoa katika mji wake, lakini juu ya hayo yote akawasamehe. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kuwa mifano mema katika haya. Namalizia sehemu yangu ya pili ili nihitimishe kwa ya tatu fupi sana. Ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa sana. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum, hakika amefanya wema mkubwa. Manna yamunnu, amefanya wema mkubwa sana Mwenyezi Mungu kwa waumini, ndio sisi wenyewe waumini. Wema mkubwa upi ya Rabbi? Idh ba'atha fihim, pale ambapo aliwapelekea wao, ametuletea sisi rasulan, mtume, mjumbe, minhum, miongoni mwao sisi wenyewe, binadamu kama sisi, anakula kama sisi, anaoa, anaugua, amekufa na sisi tutakufa. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Sasa hii imeitwa kuwa ni wema mkubwa Mwenyezi Mungu kutuletea mtume huyu. Kisha wema huu tukalie kimya, tusiseme jamani, tusiuhadithie, tusiusifu, tusishukuru, itakuwa ni wema sisi jamani? Ikiwa yeye aliyeletwa akatuambia kwamba man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakayekufanyieni wema wowote ule, basi mlipeni kwa ule wema. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, au katika riwaya tukafiunahu, fad'u lahu, ikiwa hamkupata cha kumlipa kwa wema wake, basi kwa uchache muombeeni dua. Jambo baya hili jamani. Sasa wema wa mtume kwetu sisi ni wema kiasi gani? Ikiwa ni neema kubwa katuletea Mola Subhanahu wa Ta'ala, tena mtume huyo yahdihi wa yahdihim ila siratin mustaqim, anawaongoza katika njia iliyonyoka. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Sasa wema huu, Qur'ani hii, tuache kumsifu aliyeshushiwa hii Qur'ani, tuache kumtaja kuwa yeye ni nuru. Na anasema ya kwamba wale ambao hawaifahamu Barzanji, kwa maana hawaifahamu maana yake, wakaanza kukanusha sifa kwamba hizi sifa ni shirki, zinafanya mtume huyu kuwa si binadamu tena, kuwa ni Mungu, kwamba yeye ni nuru, yeye anaongoza, yeye hivi, basi hao waje wapige goti wasome lugha. Lugha ya kufahamu Barzanji wamekosa, lugha ya kuifahamu Barzanji wamekosa, na lugha ya kuifahamisha jamii hayo wanaodhania kuwa ni sahihi pia haipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Amesema Allah subhanahu wa Surat Al-Maida aya 15, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni nuru na kitabu kilicho wazi. Nuru ni nani? Sallallahu alaihi wasallam. Barzanji inakuta nuru vile vile. Nini tatizo? Nuru imesema ndani ya Qur'an, bashiran, Qur'an imeeleza. Hata hiyo Taha wanasema bwana, majina Mwenyezi Mungu ya ya mtume Taha halipo hilo bwana, wametoa wapi? Bid'a hilo. Nani kasema Taha si mtume? Ni hao waliokuwa lugha hawaifahamu. Qur'an imeeleza Taha ma anzalna alayka, ay ya Taha, ndivyo ilivyo kwamba Taha hatukuteremshia Qur'ani wewe ili upate tabu, upate dhiki. Ewe Taha, ma anzalna alayka. Ingekuwa Taha si Muhammad huyu, basi ingekuwa kwamba Taha ma anzalna alayka ya Muhammad, au ma anzalna ala Muhammad alquran liyashqa. Kwa nini ndiyo kwamba anzalna alayka, dhamiri ya nani? Yake huyu anasema haya mawili bid'a.
Shikamane na Qur'an. Qur'ani ndiyo neema kubwa aliyoshushwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani hii ni neema si kwetu sisi tu, bali hata kwa ahli alkitab. Ya ahli alkitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim. Mpaka mwisho wake. 15, 16 Sura Maida. Sasa kwa uchache sana, baada ya magharibi nilikuwa nikiandika kasida fupi hapa, lakini sio tafsiri kwa sababu hatoshelezi. Ni kasida kwa lugha ya Qur'an. Sasa na wale ambao wataona kwamba shekhe huyu katukana kabisa sisi wajinga, hapana, ujinga ni sifa tu, kama ilivyokuwa uwerevu ni sifa, pia ujinga ni sifa, kwa kuwa mtu ambaye hafahamu anakuwa ni mjinga katika lugha. Sayaqulu sufahau minan nasi, walisema wale kibla kinahamishwa sufaha. Kwa hivyo na hawa nitawaeleza kidogo hapa, ni mashairi machache, lakini tupige kidogo.
Na sauti na tafsiri tupe kidogo.
Kasida hii nimeipa jina kwa kusema liqa'u lwuddi ma'a alkhillani fi maulidi waladi Adnan, kikao cha kupendana pamoja na vipenzi kuhusu kuzaliwa mtoto wa Adnan, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Adnan bila raibin inda dhawi ulumi, basi ndio huko tunakusudia. Nasema ifuatavyo: abda'u bilhamdi musta'idhan min ash-shaytani birabbina al-mawsufi bil-kamali al-mannani ma ajmala al-liqa'a bainana qad anara fi ad-duja bimawlidi sayyid al-khillani fi madrasatin tadhummu al-muhibbina lirrasuli mudiruha karimun wa shaykhuna Shahrani, mudiruha karimun wa shaykhuna Shahrani. Wa ba'du fa inna nabiyyana huwa an-nuru al-mubin was-siraju al-munir kama fi at-tibyan, ay al-Quran kama fi at-tibyan. Azizun alayhi ma anitum ya nasu harisun alayna raufun ala al-umyani rahimun bi ahli at-tuqa was-sadadi wal-wafa atba'i millatihi al-muhtadina bil-imani dhikruhu marfu'un kama fil inshirah wa rafa'na laka dhikrak. Utajo wake umerufaishwa, si tudimize chini. Ikiwa Allah amerufaisha utajo wa mtume, si tukaikia wa rafa'na laka dhikrak. Sasa wale wao Allah kapandisha utajo wa mtume, wao wameshusha chini. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, si washirikina peke yao, hata hawa wanaingia. Kwa nini usije nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala? Dhikruhu marfu'un kama fil inshirahi wa rafi'uhu huwa rabbuhu kama fil Qur'ani bal sabahu rabbuhu nuran bil kitabi ata yahdi bihi Allahu al-mubtaghi lirridwani ila subuli salami fil maidati abana. Sura Al-Maida ameeleza wazi, abana ameweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu mtume ni nuru na ni neema, anaongoza kwa idhini ya Mola, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila subuli salami fil maidati abana wa fil ahzabi shahidan ayyuha thaqalani mubashiran nadhiran bal ila Allahi da'iya wa sirajan muniran biidhni rabbih ikhwani. Fabi'thatu hadha alladhi wasfuhu mawsufun ajallu ni'matin lilfawzi birridwani. Tayib, altafitu ila kulli munkirin lilmaulidi. Hapo narudi kwa hao wanaopinga sasa, hamuli. Altafitu inaitwa sighatul iltifati, nimeanzia kule narudi upande wa wale sasa, nageuza mwelekeo, nasema ya kwamba altafitu ila kulli munkirin lilmaulidi alihtifali bihi kahalina fil midani hal laka tanzilun ala qalbika munazzalu Je, wao wameshushiwa aya nyingine inakataza maulidi? Ikiwa wanayo aya wameshushiwa wao, watuletee kwamba huu ni wahi mpya umeshuka kwao kwamba hivi ni haramu. Ikiwa hawana, basi wakae kimya, watuache mambo yetu wenyewe. Hal laka tanzilun ala qalbika munazzalun bitahrimi hadha am anta fi tughyani wa ya za'iman wujuda shirki fil barzanji, wanaodhania kuna shirki kwenye barzanji, tunawaambia hivi: ala tadri annaka waqi'un fil khusrani, hivi hufahamu wewe kwamba kwa kudhania hivyo umeingia katika hasara kubwa sana. Liannaka jahilta alfasahata bal hatta almaani, wamekosea kufahamu fasaha, hata maana ya fasaha au fasihi hawaifahamu. Walam tablugh fil balaghati anta kasibiyani, wao ni kama watoto wadogo tu, hawajafahamu, hawajabalighi katika balagha bado. Taallam ilma almaani kun bihi mudrika wa illa faqad jahilta ma fi alfurqani. Ta'ma albasiratu walbasaru hina tuanidu tushaddidu fi ddini ma laka min burhani, wanatia tashdidi katika dini na ugumu kwa watu wakati hakuna burhani yoyote, hakuna hoja wala bayana kwamba hivi sivyo, usifanye hivi, hakuna hilo. Wanatia ugumu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa inna dina yusrun, dini ni nyepesi. Fa fil barzanji wasfu nabiyina al-mukhtari bi asma maani wa ta'birati al-bayani kalamun rasinun wa muhkamu ta'biri yaqiluhu ulul nuha la kalumyani. Katika barzanji maneno yamefungika vizuri sana, yamepangika vizuri sana, hawezi kutia lake mtu kwamba hii kasra hii pana kosa hapa katika lugha, hapa hii sukuni hii haijakaa sawa. Hakuna mwenye fasaha ya kuweza kukosoa barzanji hata kwa fatha au kasra au dhamma au sukuni. Yeye awe sakin na tulie tu, asikosoe, hakuna kosa. Fatanjumu kitabun, tunaanzia hapa. Kitabu hiki kimeenea kila pahala, dunia nzima, kila pahala. Kitabun tawatara naqluhu fi kulli jilin sharqan wa gharban fi hatta fi albuldani au fi shatta albuldani. Fatanjumu taifatun fayanba'ithu ashqaha yarmi bihi bisabbi wallawmi walnukrani. Inazuka kundi dogo linaanza kutoa maneno matusi, dharau na kukanusha. Anatoka mmoja wao idh ba'atha ashqaha kama naqa yule ngamia wa Nabii Thamud huyu wakina Thamud na Ad. Atoka mmoja wao, jamani, hivi sivyo, haifai, anatupilia mbali kitabu cha Barzanji na mutaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inba'atha ashqaha.
Idh ba'atha ashqaha fatanjumu taifatun fayanba'ithu ashqaha, ashqa taifa yarmi bihi bisabi wallawmi walnukrani. Faya muhibbi rasuli min ahli nuha uthbutu ala mawruthikum fil azmani. Enyi watu wenye ufahamu, wenye akili kamilifu, thibitini, kuweni imara katika mirathi yenu tuliorithi kwa wazee wetu, hii Barzanji, tuthibiti nayo, tuthibiti nayo, tuwe nayo. Kisha nikasema kwa kumalizia, fala tukhrijannakum fatawa almuhdathina an jaddi sawabi wala lahum qawlani. Fatwa za hawa vijana wanaozushazusha mambo haya isikutoweni katika kufuata njia iliyokuwa sahihi, na wala hawana kauli mbili kwamba hapa kuna kauli mbili. Kauli ni moja, inafaa kufanya wala haina neno. Fala tukhrijannakum fatawa almuhdathina an jaddi sawabi wala lahum qawlani walau anna li quwwatan fa umsika zamana la amsaktuhu hatta nahdha bilbayani. Ingelikuwa na uwezo wa kuzuia muda usiende, ningeuzuia kidogo hapa nipate kuelezea mengine zaidi, lakini siwezi kuzuia wakati usiende. Kwa hivyo nahitimisha kwa kusema ya kwamba khairul kalami qalla au ma qalla kadha wa dalla laqad batwashi sumitu bi Sha'bani. Wakitafuta kutaka majibu, basi lakabu yangu ni Batwashi, jina langu ni Shaabani. Kwa hivyo wanitafute tupate kuongea nao vizuri zaidi. Ikiwa walikwenda haja ndogo, watakwenda haja kubwa huko. Ikiwa walikwenda haja ndogo, Watakwenda haja kubwa huko. Katabtu alqasidata ajilan qasda ikhtisari ma qad talaba minni sheikhuna Shamarani. Nataka niandiseni machache basi ndo hayo. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa thaqil fil mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Mtume ni raha, bila yeye niombeni kwa kama sio. Naam, hivi sasa itapata faslu ya pili itakayosomwa na mwanafunzi Abdul Hamid Mbaruk. Abdul Hamid Mbaruk. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.